Tarehe 13 ya mwezi wa 11, bondia Hassan Mwakinyo alipigana na bondia kutokea nchini Argentina ambaye anaitwa Jose Carlos
Paz.
Paz, au sio? Na aliweza kumtwanga kwenye raundi ya 4, kipigo fulani hivi amazing ama kitakatifu kabisa.
Cha mbwa koko kile.
Sio cha mbwa koko, kile ni kipigo kitakatifu.
Ndo mbwa koko anapopigwa vile. Mbwa koko na oh, yeah, so unajua knuckles za Mwakinyo.
Alimpiga kwa heshima lakini akumuumiza sana yule. Yeah, kwa hiyo alimdunda huyu jamaa kutoka Argentina na of course ni kama aliendelea kujiwekea heshima yeye mwenyewe kwa kushinda mkanda wa Super Welter, au sio? So Mwakinyo amefanikiwa kushinda hiyo na ilikuwa ni kitu kizuri sana. Nilikuwa naangalia hata interview ambayo alifanyiwa na Azam ambao wanarusha pambano hili live kabisa. Alisema kwamba yeye sasa hivi ndio number 1, bondia namba 1 Tanzania. Kwa hiyo hao wote ambao wanapiga piga kelele kutaka mapambano, unajua Twaha Kiduku anataka kupigana naye.
Watulie.
Kwa hiyo ni kama zilikuwa salamu anatuma kwamba siwezi kupigana na nyie kwa sababu mimi ni mkubwa, ni namba 1.
Yeah, Kiduku anamuinda kweli yani.
Na amekuwa akiyakwepa sana mapambano ya ndani kama mwenyewe ambavyo amekuwa akizungumza.
Yeah.
Sasa baada ya Mwakinyo kufanikiwa kumpiga bwana Jose kutoka Argentina, amepanda viwango, au sio?
Hatari mzee, hatari.
Yeah, so tuko na Ramsey hapa, jamaa yetu ambaye anatusaidia kwenye habari za michezo hapa SNS, atufahamishe kidogo amepanda viwango vipi na ni nani ambaye anatoa hizi records za viwango vya mabondia duniani.
Ramsey K Kinyo Boy. Sogea hapo, sogea.
Ya, kwa mujibu wa viwango vilivyotolewa leo na mtandao wa ngumi za kulipwa duniani ambao unaitwa Box Records, umeeleza kuwa Mwakinyo amepanda kutoka nafasi ya 78 hadi nafasi ya 43 duniani kati ya mabondia 250 wa uzani wa Super Welter.
Okay.
Hii ni baada ya lile pambano lake lililofanyika hapa katikati ambalo aliweza kushinda kwa TKO.
Naam.
Na kingine ambacho wameeleza katika mtandao huu ni kwamba Mwakinyo kwa sasa ametajwa kuwa bondia wa nyota 3 duniani, kwa maana amebakisha nyota 2 ili aweze kuingia katika yani mabondia wanaotamba duniani, kwa mabondia wakubwa akiwemo Manny Pacquiao ambaye yeye ana nyota 5.
Okay. Okay.
Kwa hiyo bado nyota 2 Mwakinyo aweze kufikia rekodi hizo kubwa duniani.
Kwa ili apate hizo nyota inabidi apigane tena na ashinde, au sio?
Yeah.
Okay. Wow. So kutoka nafasi ya 73 mpaka nafasi ya ngapi? 41.
41.
Yeah, ni gap kubwa sana amelikata hapo, imagine. So yeah, naweza kusema kwamba Mwakinyo anazidi kuitengenezea heshima kwanza nchi yetu kwenye upande huu wa michezo, especially mchezo huu wa ndondi ambao kwa miaka hivi karibuni kama ulisahaulika hivi.
Hatari sana.
Walikuwa haupi nafasi ama uzito huo, lakini sasa hivi imagine ukitaja Hassan Mwakinyo, asilimia kubwa ya Watanzania wengi wanamfahamu kutokana na umaarufu ambao alijipatia.
Yeah, sure.
Kwanza kumpiga yule jamaa wa Uingereza, tangia pale amekuwa akipanda, alimpiga kwao pale pale nyumbani, anamdunda vizuri.
Piga kwao kule ugenini. Unaona hiyo eh?
So yeah, nadhani ni kitu kikubwa sana na hongera sana kwake Mwakinyo kwa kuweza kupata nafasi hii.
Yeah. Mimi niongezee kidogo hapo, baada ya Mwakinyo kushinda, umeona akapost kwenye ukurasa wake, umeona nakaa napitia maoni ya watu wengi sana, mashabiki wa mchezo huu wa Tanzania wakawa wanasema kwamba wanamponda kwamba Mwakinyo bwana sijui nini, usijisifu sana, pigana na Twaha Kiduku. Yaani kuna baadhi ya watu kama vile wanachukulia poa uwezo wake, ushindi wake, wamekuwa hawakubali kama Mwakinyo ni bora, unajua. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri wadau mbalimbali, umeona, ambao pia ni mashabiki wa mchezo huu kwamba tupende kukubali vya nyumbani, lakini pia tuheshimu kile ambacho anakifanya mtu, kwa sababu kama ameonekana na amepanda viwango kiduniani, amekuwa 41, ni heshima kubwa sana kwa taifa, lakini tuendelee kumsupport, lakini sio kuchukulia poa na kuanza kuandika yasiokuwa na msingi.
That's right. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.